Ni wiki moja imepita tangu kutokea kwa ajali ya New Force iliyoua watu 7 akiwemo mtoto mdogo na kujeruhi wengine 48 mkoani Njombe tarehe 21 ya mwezi wa 6 mwaka huu, wakati dereva akiovertake darajani akijaribu kuyavuka magari mengine, ndipo alipokosa uelekeo na gari kupinduka. Sasa habari nyingine ni leo Julai 2, 2023, basi jingine la kampuni ya New Force lenye nambari za usajili T448 DDT iliyokuwa inatokea Iringa kwenda Dar es Salaam limepata ajali eneo la mlima Kitonga mara baada ya dereva kujaribu kuyapita magari mengine akiwa katikati ya mlima. AyoTV imeongea na kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Alan Bukumbi kwa njia ya simu na amethibitisha ajali hiyo na kusema hakuna majeruhi wala kifo na kwamba basi hilo lilikuwa na abiria 57 na lilipinduka mara baada ya dereva kuyapita magari mengine na kushindwa kurudi katika mstari wake, na ndipo alipogonga jiwe pembeni mwa mlima na gari hilo kupinduka. Namnukuu, kamanda wa polisi anasema kimsingi basi hilo lililokuwa linatokea Iringa kwenda Dar es Salaam majira saa 3 asubuhi na lilikuwa linashuka mlima Kitonga, na dereva alikuwa anapita site ambayo sio yake. Alipoona mbele gari inakuja upande ambao yeye yuko, alishindwa kurudisha upande mwingine katika mstari wake, ndipo alipogonga ngema ya mlima huo na basi hilo kupinduka na abiria wote wameshuka salama. Kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Alan Bukumbi ametoa wito kwa madereva wote kutii sheria za usalama barabarani ili kupunguza ajali za barabarani. Mimi ni Bakari Chijumba, hii ni AyoTV na millardayo.com, na sasa nikupe nafasi ya kushuhudia kile kilichojiri katika ajali mlima Kitonga.
Ni basi la New Force ilikuwa likitokea Iringa kwenda Dar es Salaam. Ilikuwa muda kama saa 3:30 hivi. Namba za basi ni T 444 3 448 DDT. DDT. Kwa hiyo basi kimsingi ilikuwa inateremka mlima ule, dereva akawa anayapita magari mengine kadhaa. Baada ya kuwa anapita magari kadhaa, ikatokea gari nyingine mbele ambayo inapita upande wake ambapo alikuwa anaovertakia. Kwa hiyo akashindwa kuhiti basi uso kwa uso, akalitoa nje ya barabara kidogo. Kwa hiyo akapanda gema, basi likachagama likalala ubavu. Lilikuwa na abiria 57, bahati nzuri wote wametoka salama. Kwa hiyo iko hivyo, hamna majeruhi.
Sawa kamanda, ndio.
Bahati nzuri alikuwa kwenye mwendo kasi, ilikuwa mwendo wa kawaida. Yaani wito tu ni kwamba yani kwa ukiacha mlima Kitonga tu maeneo yote, kwa sababu kwa mfano yeye uzembe aliofanya huo na kusababisha ajali ni kwa sababu tu ya kutotii sheria na alama za barabara. Pale haruhusiwi kuyapita magari mengine kwa sababu pako finye, alafu ni magari ambayo yamesongamana.
Ndio.
Kwa hiyo swala udereva wa kujihami ni kitu cha msingi. Yaani kwa asingefanya hivyo yeye, hiyo basi isingepata hayo madhara. Lakini sasa amelazimisha kulipita magari, barabara ni nyembamba, upande mwingine kule kuna kona. Sasa pale lazima tegemea tu kwamba lazima kinaweza kutokea kitu kama hicho ambacho hakukitegemea hata yeye. Lakini tunaendelea kuchukua hatua kali dhidi ya madereva wa aina hiyo. Kama huyu tutachukua hatua stahiki. Ndio.